Nayo, karibu.
Kibra oye! Mnisalimia hapa kwa hewa, kwa hewa. Asante sana, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto. We are happy that today you have found time kukuja hapa Kibra. Tumekukaribisha. Wangapi wamekaribisha His Excellency Dr. William Samoei Ruto? Leo we are very happy in Kibra kwa sababu tulikuwa na mambo mingi ya kuuliza rais. Tulimuuliza mambo ya housing ya railways. Tulisema tuko na 3 places zile hazijajengwa. Na tukiwa pale Ayani amesema ameongea na railways na housing na watafanya hapa Kibra immediately. Tumshangilie kidogo kwa sababu amekubali kujenga hapa. Na rais tena hapa tuko na AP camp na wako na shamba kidogo. Tungeomba pia mkikubali muwafanyie housing hapa kwa DC pia wapate pahali pa kukaa. Alafu pia ulikubali hapa wa Nubians wamepewa code ya ID kupata ID cards, na hapa Makina ni pali pa Nubians, na nilikuuliza pale that you gazette the code, code ni 50, na nilikuuliza kwamba kesho ni Friday, tafadhali gazeti hiyo code ya hawa Nubians, ndio sasa kuna vetting wapate ID haraka iwezekanavyo. Rais, we know your vision about TVET, and that is why now Kenya is going. I remember when you were in the Ministry of Education as a minister, these were some of your visions during your time. Na sisi kama watu wa Kibra, we took time and we accepted your vision, and that is why we used the NGCDF to start a TVET center. Watu wa Kibra wangapi wamesema Baba na Ruto waendelee pamoja? Si unaona leo, naona leo hata unaona vile Bwana Ruto anatembea vizuri, hana mambo, anawasalimia kwa sababu sahi wako na baba pamoja. Tunasema siku ingine ukirudi kuna development mingi tutaitisha, lakini leo tumesema zile zote tuliitisha umetufanyia na tumeshukuru. Asante sana na Mungu awabariki. Haya, wacha leo MCS, MCS tafadhali, please, please. MCS, MCS. Haya, utasema jina. Haya.